Chama cha ODM kimezindua rasmi uongozi wake mkuu huku gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang’ Nyong'o akiteuliwa kuwa kaimu kiongozi wa chama hicho. Gavana wa Homabay Gladys Wanga naye anachukua wadhifa wa mwenyekiti wa kitaifa, naye gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, gavana wa Kisii Simba Arati na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi watakuwa manaibu wake. Naibu Rais Amin kumradhi, Rais Raila Odinga alitoa wito kwa viongozi wapya walioteuliwa kusaidia kuongoza nchi katika nyakati za msukosuko wa kisiasa na kwa ustawi wa siku za usoni. Tizama.
Taifa ya chama cha ODM inayoongozwa na kinara wa chama hicho Raila Odinga iko katika kaunti ya Mombasa kwa siku tatu. Ni hapa ambapo chama hicho kilitangaza mabadiliko katika uongozi wake mkuu kufuatia kujiuzulu kwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama hicho John Mbadi na manaibu viongozi wawili wa chama hicho Hassan Joho na Wycliffe Oparanya. Katika mabadiliko hayo, gavana wa Kisumu Profesa Anyang’ Nyong'o ataendelea kuhudumu kama kiongozi wa chama, huku gavana wa Homabay Gladys Wanga akichukua nafasi ya mwenyekiti wa kitaifa, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na John Mbadi ambaye sasa ni waziri wa fedha. Chama hicho kimeongeza manaibu viongozi wa chama kutoka wawili hadi watatu. Nafasi za manaibu wa viongozi wa chama zilizokuwa zikishikiliwa na waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya na waziri wa uchimbaji madini na uchumi wa baharini Hassan Joho sasa zitashikiliwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir, gavana wa Kisii Simba Arati na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi.
The leaders they are succeeding have been called to help steer Kenya through turbulent times and towards a future of shared prosperity, hope, and good governance. We are proud of ODM being a breeding ground for leaders who are in touch with the feelings and dreams of our citizens and who can be called upon to reassure our people that their cries have been heard.
Odinga wakati huo huo alitangaza kuwa chama hicho kitaandaa uchaguzi wa mashinani kuanzia mwezi ujao.
We will hold our grassroots elections next month. These elections are crucial to reactivating our party in every village and neighborhood. Let this exercise be one that strengthens our unity rather than sowing seeds of division and hatred. Let us plan them in a way that they help build a unified party, the strong platform for the one thing we are best known for, which is changing Kenya for the better.
Kiongozi huyo wa chama alikariri kuwa chama cha ODM kinasalia imara katika kutafuta utawala bora, uwajibikaji na kukabiliana na ufisadi. Odinga amejiondoa kwa muda kama kiongozi wa chama hicho huku akifanya kampeni za kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.